Basi nashukuru tena jioni ya leo ukiwa pale nyumbani mahali popote unatazama, nakuchia tena nikiwa mtumishi wa Bwana Apostle Nelson Shikokoti nakuka jioni ya leo. Napenda Bwana, ningependa siku ya leo tuweze pia kushiriki neno la Mungu kwa kifupi sana. Naamini ya kwamba Mungu atakubariki sana. Kwa wale wanatutazama, endelea kututazama, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tuko kwenye Facebook, tuko kwenye YouTube. Nasema Mungu akubariki sana, na nashukuru kwa sababu ya kutufuatilia sana na kuweza kushare hizo video ama kushare hii mahubiri na mtu mwingine. So nasema Mungu akubariki sana. Mungu anayelipa na akulipe, sio kazi ya bure. Naamini ya kwamba Mungu atakulipa. So jioni ya leo nataka kwenda kushiriki neno la Bwana na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Nelson. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na huduma na kanisa la Altar of Hope International Ministry. Tuko katika mji wa Koroboi na tunapenda Bwana, tunasiti kuona akifanya kazi, akitenda, akiponya watu, watu wanainuliwa, watu wanampokea Mungu, wanampokea Kristo katika maisha yao. So jioni ya leo, kabla sijaanza neno la Mungu, naomba tu niombe kwa sababu yako wewe mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako jioni ya leo. Umetunemesha Roho Mtakatifu, Baba mfalme wa ajabu, tangu tuanze mwaka huu, mfalme wa ajabu umekuwa pamoja nasi Baba, na hata wiki hii umekuwa pamoja nasi mfalme wa ajabu. Tunasema ni asante Bwana, ikiwa ni mwanzo wa wiki hii, Jumatatu ya siku ya leo Baba, nasema ni asante kwa sababu mtazamaji wangu popote alipo, mfalme, na mkabidhi mikono yako Yesu. Naomba neema yako, ushindi wako Yesu Baba, ukamwongoze damu yako Yesu Kristo ikanene juu ya maisha yake, mfalme wa ajabu. Ponya, inua, bariki, takasa, samea dhambi kwa sababu tukufu jina lako Yesu. Asante Bwana hata kwa neno lako Baba, nabarikisha neno lako katika maisha ya watu wako mfalme, wafungue masikio yao waweze kusikiza kupitia neno lako, kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Ndugu mpenzi mtazamaji wangu, nasema ni asante sana na kukaribisha katika ibada hii. Naamini ya kwamba before ama kabla tumalize ibada hii, Mungu atakuwa amekunenea na Mungu atakuwa amekubariki. Huwa nasema ya kwamba Mungu ametuokoa ili tuhubirie wale wengine na hata wale wameokoka pia tukuhubirie ya kwamba kuna kitu ambacho hujui kwenye Biblia, tunakuelekeza na Mungu ananena na wewe katika njia kuu sana. So nimesema kwamba kwa kifupi sana tutaenda kushiriki neno la Mungu na ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kutenda jambo katika maisha yako na katika maisha yeyote ambaye anatusikiza. So ambia watu neno limeanza. Na napenda kusema ya kwamba chukua tu dakika chache tuweze kusikiza neno la Mungu. Naamini ya kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Basi nataka tusome katika kitabu cha Isaya 1, taanzia aya yake ya kwanza na tutasoma mpaka mstari wa pili. Ninaanza Isaya 1, Isaya mlango wa kwanza, mstari wake ni wa kwanza na tutaendelea hapo na Mungu atatubariki kulingana na neema ya Mungu. Nimesema naitwa Apostle Nelson Shikokoti, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetambua sana katika ulimwengu huu kitu cha ya dhamana sana ni kutumikia Mungu. Kitu ya muhimu sana ni kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndiposa siku ya leo nimewacha shughuli zingine zote niweze kukuletea neno la Mungu ili liweze kuponya maisha yako na kubadilisha katika jina la Yesu Kristo. So nataka tuungane moja kwa moja tuweze kulishika neno la Mungu. Nasoma katika kitabu cha Isaya 1 kuanzia yake ya kwanza na pili, tuna Mungu atatubariki sana. Haya ni maneno ya naanza. Haya ni maneno ya Isaya mwana wa Amosi aliyoyaona, maono ya Isaya mwana wa Amosi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda. Number 2, sikieni enyi mbingu, teka sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Bwana kwa Kwa sababu ya neno lako jioni ya leo Mfalme. Nabarikisha msikilizaji wangu imani popote alipo anaponitazama kwenye simu yake Mfalme ajabu. Nasema ni asante wewe mtakatifu. Jidhihirishe kupitia neno lako jioni ya leo. Baba, tunyenyekea ili uinuliwe. Tukosekane Bwana, lakini wewe uonekane. Pokea sifa zote, pokea utukufu. Nakumbuka taifa letu la Kenya Bwana, tubariki ukatuinue. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Maandiko yanasema ya kwamba huyu na Isaya anazungumza mahali tumesoma. Biblia inasema ya kwamba maandiko yameanza na kusema ya kwamba haya ni maono ya Isaya mwana wa Amosi. Isaya alikuwa mtumishi wa Mungu. Isaya alikuwa nabii wa Mungu, kama vile anakuja katika maisha yako kama nabii wa Bwana ambaye niteuliwa na Mungu kwa sababu ya kizazi hiki niweze kuhubiri neno la Mungu kikamilifu katika jina la Yesu. Baba, sasa tunaona ya kwamba Isaya analalamika, ako na maono, yani anaona maono katika nchi ile. Anasema ya kwamba mwana wa Amosi aliyoyaona katika habari za Yuda, yani anaona katika habari za Yuda na anakuwa na mambo mengi sana. Haya, huyu ni nabii, huyu ni Mungu anazungumza, anachukua maono anaweka katika kitabu, katika kinywa cha Isaya. Maandiko yanasema ya kwamba akazungumza wakati yake Usia, mfalme Usia na Yonathamu na Azi na Ezekieli mfalme wa Yuda. Wakati wake Ezekieli alipokuwa mfalme wa Yuda. Sasa ndio nabii Isaya anaongea mambo mengi sana na anakuwa na maono kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba katika mstari wa pili, sikieni enyi mbingu, teka sikio. Yaani sikia wewe mbingu na uteke sikio. Wapendwa, ndio usikie, lazima uteke sikio lako uweze kusikia neno la Mungu. Lazima usikie, uteke masikio yako kwa vizuri sana kikamilifu uweze kusikia neno la Mungu. Sasa hii nazungumza nawe kupitia mitandao hii, lazima uteke sikio lako usikie neno la Mungu. Sasa Mungu anazungumza, Isaya anazungumza, anasema ya kwamba sikieni enyi mbingu, teka sikio inchi, kwa maana Bwana amenena. Mungu amenena. Wakati mpendwa, wakati mwingi Mwenyezi Mungu nena, wakati mwingi Mungu alizungumzia mwanadamu, yeye huzungumza usiku na mchana. Huwezi kaa wewe umeokoka na useme Mungu akuzungumziange. Lazima Mungu awe anakuzungumzia. Hata kama hujaokoka, kuna vile Mungu anakuzungumzia akikwambia njia zako zinyooke, njia zako zimwelekeze yeye. Bwana Yesu asifiwe. So nataka jioni ya leo tuangalie. Maandiko yanasema ya kwamba sikia sauti ya Bwana ama teka sikio unausikize vizuri, maana Bwana ananena. Na Bwana ananena akisema nini? Wapendwa, wakati wote inalingana wewe uko wapi, inalingana wewe ni mtu aina gani, inalingana mahusiano yako na Mungu ni aina gani, inalingana mienendo yako ni aina gani. So kulingana vile ambavyo ulivyo, Mungu atakuzungumzia kwa ile hali ambayo uko. Kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu atakuzungumzia, atakuwa na maono kwako, atakuja atakuzungumzia, iwe kupitia ndoto, iwe kama umekaa, kama unatembea kwa barabara, kama uko kwenye kilabu, ama kama uko kwenye kanisa, Mungu atakuzungumzia kwa kile ambacho unachokifanya katika ulimwengu. Sasa Biblia inasema ya kwamba Isaya ndio huyu yuko na maono na anaongea na nchi, anaongea na wanadamu. Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na wakati wote hapendi mwanadamu kupotea. So Mungu anakuja kila wakati, kila mara, kwa sababu ya maisha yako na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Biblia, nataka ujiulize tu kabla hatujamalizia mahubiri haya, ni ya kwamba wewe wakati Mungu anakuzungumzia huwa anakuzungumzia nini? Maandiko yanasema ya kwamba nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha. Sikiza Mungu vile anasema, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Mungu analalamika, anasema ya kwamba nimelisha watoto na nimewalea. Yaani amekulisha na amekulea. Mungu amekuumba, anakupatia chochote, anakufanyia chochote. Lakini kuna kitu Mungu anasema kupitia nabii wake Isaya. Anasema ya kwamba ndio watoto nimewaumba, ndio nimewalea, ndio nimewalisha. Lakini mwanadamu akafika mahali akamwasi Mungu. Wapendwa, unaweza kuwa unamwasi Mungu bila kujua. Kwa maneno ya vinywa zetu tunaweza asi Mungu bila kujua. Kwa mienendo zetu tunaweza asi Mungu bila kujua. Na ndio unakuta mara mingi Wakristo hatuwezi omba, hatuwezi ingia kwenye maombi. Maana hata tukifanya dhambi au shughuli kama ni jambo yani linatatiza mahali. Wapendwa, tumekuwa wazuri sana kwa wanadamu, lakini Mungu tumemweka kando. Tumependa shughuli zetu sana, lakini Mungu tumemweka kando. Sasa Biblia inasema ya kwamba ndio tumekulisha. Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nimekulisha, nimekulea na nikakulisha. Wapendwa, hatuishi kwa sababu ya nguvu zetu, hatuishi kwa sababu ya uwezo wetu, tunaishi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, tunaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. So ni vyema njia zako ziwe sawa na Mungu. Ni vyema njia zako utengeneze njia zako, tengeneza njia zako na Mungu. Moyo wako uweke tayari, umwelekee Bwana. Moyo wako kila wakati, usiku na mchana, mwelekee Bwana. Hata kama umeshughulika na shughuli za kawaida, ni vyema kurudi katika makoti, ni vyema kunyenyekea na kumwambia Bwana, huenda leo nimekosea, huenda leo nimenena vibaya, huenda leo nimekosa mtu, huenda leo hata nimeongea maneno ya kupomoa jamii ya mtu, huenda leo nimeongea maneno ya kufanya mwingine afutwe kazi. Lakini hayo yote hatuchukulii kama ni kitu ambacho kinaweza yani kutufanya maisha yetu tuonekane kwamba tunamwasi Mungu. Wapendwa, tumeasi Mungu kwa njia mingi. Tumetenda kinyume ya mahusiano ya Mungu kwa njia mingi. Tumeenda kwa akili zetu kwa kumkosea Mungu. Kwa akili zetu tumefikiria vibaya, miguu zetu tumekimbilia dhambi, mikono yetu imejaa damu. Mungu anapotuangalia anaona ya kwamba hata hataki kutuangalia. Mungu hatataki kukuangalia kwa sababu hatutaki kutii sheria za Mungu. Hatutaki kuenenda katika sheria za Mungu. Sikiza, Mungu anasema hivi, nimekulea na nikakulisha. Wapendwa, yule ambaye anatulisha ni Mungu. Yule ambaye anafanya tuishi katika maisha haya ni Mungu, sio mwanadamu, sio njia zingine zote ambazo zako. Wapendwa, huwezi jishughulisha na ukaishi. Unaweza jishughulisha na uende, lakini unapojishughulisha kuna nguvu ambazo zinatoka kwa Mungu, kuna neema ambayo Mungu anaiachilia. So wapendwa, nataka kusema hivi jioni ya leo, ni vyema tumkimbilie Bwana, ni vyema tumrejee Bwana, ni vyema maisha yetu tumpatie Mungu. Mahali popote unaweza kuwa ya kwamba unaona umekosea kama Mkristo, ni vyema kurejea kwa Mungu. Ni vyema kila wakati usiku na mchana tunanyenyekea mbele za Bwana, tunaomba msamaha. Ndio leo umefanya kazi, umeshughulika na shughuli zako, umekuja kwa nyumba na uko kwenye nyumba yako, pengine unataka kupokea chakula cha jioni. Je, Mungu tumemweka wapi katika shughuli zako? Wewe leo umeongea nini na Mungu siku ya leo? Katika shughuli zako umefanya nini na Mungu leo? Katika nyumba ya Mungu umefanya nini leo? Ni watu wangapi umehubiria leo? Ni watu wangapi ambao umeona wakienda njia mbaya na ukasapoti kwa hizo njia mbaya zao? Ni watu wangapi ambao umewarekebisha? Ni watu wangapi ambao umewahubiria leo? Ni watu wangapi ambao umewaelekeza katika njia za Mungu? Wapendwa, tumeshughulika sana na mambo yetu tukaacha njia za Mungu. Ni vyema jioni ya leo kama mtumishi wa Bwana nasema ya kwamba turejee katika njia za Mungu, maana Bwana ni mwaminifu. Mungu leo anaweza sema ya kwamba ndio umeshughulika sana shughuli mingi, lakini leo kesho hautakuweko. Wapendwa, Mungu ana uwezo wa kukuondoa. Mungu ako na uwezo wa kukuinua. Mungu ako na uwezo wa kukufariji. Mungu ako na uwezo wa kukutembelea. Mungu ako na uwezo wa kutimiza haja za moyo wako. Yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kusema hivi tunapoenda kumalizia. Wapendwa, tuangalie njia za Mungu. Maandiko yanasema hivi kupitia nabii wa Mungu Isaya. Hati tumewalisha, Mungu ametulisha na akatulea. Lakini mwanadamu tumeona, tumefika mahali tukaona ya kwamba ni kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wetu. Wengine tunadharau watu wengine kwa sababu tuna uwezo. Wengine tunadharau watu wengine kwa sababu tuna elimu. Wengine tunadharau watu wengine ni kwa sababu una uwezo sana. Unaweza ingia kwa gari yako uendeshe na ule mwingine anatembea miguu. Nasema hivi, hizi vitu zote ni za hapa duniani. Wewe angalia uhusiano wako na Mungu. Angalia uhusiano wako na Mungu, na Mungu aliye juu atakutembelea na atakuhifadhi katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Kila ambacho unapitia unahitaji Mungu. Njia ambazo naenda unahitaji Mungu. Mafikirio yako unahitaji Mungu. Kwa kila chochote ambayo unafanya chini ya jua unahitaji Mungu. Hata kukula unahitaji Mungu. Kuna watu sasa wako na vyakula lakini hawezi kula kwa sababu ya magonjwa. Wewe uko na afya, uko sawa, unatembea, unakula, unavaa, wewe mshukuru Mungu. Patie Bwana utukufu na Mungu atakubariki na atakuinua. Nimeona tu siku ya leo tuweze kushiriki neno la Mungu kifupi sana, lakini kesho kuna mahali pia tutashiriki neno la Mungu na ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia na Mungu atakuinua. Masaa kama haya nitakuwa nahubiri katika simu yako usiku masaa kama haya na dakika kama hizi. So kila wakati masaa kama haya, hebu tune na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua.
Kama uko na hitaji lolote, nataka kuomba kwa sababu maisha yako. Nataka kuomba. Kuna mtu anasema ya kwamba natamani sana kufanya hii kazi ya Mungu, natamani sana kutokukosea Mungu wangu, lakini najikuta nimekosea. Maandiko yanasema ya kwamba kuna vitu ambavyo tunapenda kufanya, lakini tunajikuta hatujafanya, na zile ambazo hatupendi kufanya tunajikuta kwamba tumefanya. Nataka kusema hivi mpendwa, sio wewe kwanza kufanya dhambi, sio wewe wa kwanza kukosea, lakini kila ambacho unahitaji katika maisha yako ni kujijua na kujitambua. Heshimu wokovu ambao uko ndani yako, na tuheshimu vile ambavyo tunatembea na vile ambavyo tunazungumza. So mahali popote ulipo, nataka kuomba na Mungu atakubariki na atakuinua. Inamisha uso wako mahali popote ulipo, tuamini Bwana jioni ya leo, tuombe na Mungu atakubariki. Tuombea hata magonjwa, amini ya kwamba yeye anaponya, yeye anainua, yeye anabadilisha kwa sababu ya utukufu wa jina lako Yesu. Baba Mungu, nataka kuinua, nataka kushukuru mwana Mungu. Nasema ni asante mwana Mungu kwa sababu ya neno lako jioni ya leo mfalme. Umetunenea mtakatifu wa Israeli Jehova. Umetuambia kwamba mfalme ajabu umetulisha ukatolea Bwana, lakini tukakeuka tukawa waasi Jehova. Jioni ya leo natubu dhambi kwa sababu ya mtazamaji wangu. Jioni ya leo natubu dhambi kwa sababu ya msikizaji wangu Bwana. Ninaomba mkono wako Yesu uliojaa rehema na neema washikakuse katika maisha ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi wako mwana Mungu jioni ya leo. Baba, uwezo wako na nguvu zako mwana Mungu, yule ametoka katika njia zako mwana Mungu, natangaza urejesho jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wapiganie watu wako vita Bwana, wawezeshe Bwana Mungu, neema yako Yesu wache ikawe juu ya watu wako Yesu. Baba, kuza maisha huyu mama, kuza maisha huyu mzee, kuza maisha huyu kijana, kuza maisha hii ndoa, kuza maisha hii familia, kuza maisha hii biashara, kwa sababu ya utukufu wa jina lako Yesu. Baba, roho yote ya kuchanganyikiwa katika maisha ninaipinga katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwelekeo, natangaza ushindi Baba, na kutukuza kwa sababu ya neno lako. Mzingira mwana Mungu Baba huyu ambaye ananitazama kwa damu yako Yesu Kristo. Naomba neema yako na ushindi wako Yesu, muinue kwa sababu ya utukufu wa jina lako Yesu. Wacha ukafanyike msaada katika maisha yake. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina safi la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Nataka kukuombea kwa sababu ya wokovu. Naamini ya kwamba wewe uko mahali pale unatazama mahubiri haya na hujaokoka na unatamani kuokoka. Naomba tuamini Mungu tunapoenda kuomba na Mungu atakubariki. Nataka kurudia nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo. Nasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ni Mungu uliyeniumba. Yesu mwana Mungu, naja mbele zako kwa mara nyingine tena. Najua Bwana mimi ni mwenye dhambi. Yesu mwana Mungu, naja mbele zako. Nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu. Futa majina yangu katika kitabu cha hukumu. Andika majina yangu katika kitabu cha uzima. Nisamehe kabisa. Wewe shetani na njia zako tumeachana. Yesu mwana Mungu, ingia katika maisha yangu. Niongoze, niongoze. Unijalie hili mfalme ajabu siku ya mwisho Baba, utakapoita watoto wako niwe miongoni mwa watoto wako Bwana, na kutukuza na kuheshimu. Nimeokoka na kushukuru siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo natangaza ushindi wako Yesu. Asante kwa huyo ambaye amekupokea mfalme ajabu jioni ya leo. Natangaza ya kwamba mfalme ajabu, kwa sababu ameachana njia zake Jehova, siku ya leo Baba, naomba umuhifadhi katika maisha yake mfalme ajabu. Mkono wako Jehova uwe juu ya maisha yake, tembelee, tetee. Mkono wako Jehova usipunguke juu ya maisha yake, na mtenga na ufalme wote wa giza, na mtenga na masumbuko yote ya ulimwengu, na mtenga na mashaka njia zote, mwana Mungu, Roho Mtakatifu ya dhambi, na mtenga na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mfanye kuwa kiumbe kipya Baba jioni ya leo atakaporudi mwana Mungu Yesu Kristo kutoka kule mawinguni, Baba, hata yeye mfalme ajabu afanyike miongoni mwa watoto wako Bwana, na kutukuza na kuheshimu. Asante kwa sababu hata msikilizaji wangu jioni ya leo, na mbariki mahali popote alipo. Natangaza baraka juu ya maisha yako, natangaza baraka juu ya maisha yako. Kama wewe ni mgonjwa, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji. Hakuna kitu ambacho kinashinda Mungu. Bwana anaweza mambo yote. Hiyo shida ambayo unapitia, Bwana anaweza kukuondolea. Natangaza ulinzi wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Bwana yeye si mwanadamu ashindwe. Natangaza katika maisha yako na kutumia Yesu Kristo katika maisha yako, akubadilishie, akujibu maswali yote ambayo uko nayo katika moyo wako. Baba, pokea sifa, pokea utukufu kwa jina safi la Yesu Kristo mwana aliye hai, tunaomba na kushukuru. Sema amen, amen, amen. Shalom. God bless you. Good night.